Nipende kuchukua nafasi hii na kumkaribisha kila mmoja katika chaneli yetu ya Hot Chamber TV, na pia nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi yake na kutazama video hii. Mtangazaji wako ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Karibu sana. Usiku wa jana, usiku wa tarehe 30 mwezi wa 7 2019, ulikuwa ni usiku wa furaha sana katika familia ya Diamond Platnumz, kwani Romy Jons kaka wa Diamond Platnumz pamoja na DJ wa Diamond Platnumz alikuwa na sherehe maalum kabisa katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hivyo basi kulikuwa kuna ka event fulani hivi ambapo wasanii mbalimbali walihudhuria pamoja na mama mzazi wa Diamond na mumewe Uncle Shamte walipata kuhudhuria. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yalipata kutokea siku ya jana, lakini issue ambayo iliongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram, mtandao ambao matukio mbalimbali yanapata kudadavuliwa, ni issue ya Mama Diamond Platnumz kuongea maneno ambayo watu wengi hawakutarajia kuyasikia kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Of course, mwezi wa 7 kulikuwa kuna event ya birthday ya Mama Diamond Platnumz ambayo alifanya pamoja na Tanasha, lakini vyombo vya habari mbalimbali havikufanikiwa kumuuliza maswali mengi sana Mama Diamond Platnumz kutokana na ufinyu wa muda. Lakini siku ya jana Mama Diamond Platnumz alikuwa free kabisa, hivyo basi kuna maswali ambayo aliulizwa na vyombo vya habari na alipata kujibu bila shida. Of course, swali ambalo lilileta gumzo kubwa sana ni kuhusiana na picha ambayo ilipigwa mwezi wa 3 ikiwa inamuonesha Mama Diamond Platnumz akiwa katika vazi la beach akiwa ndani ya swimming pool yake pamoja na mumewe. Of course, ile picha zilizuaga sana gumzo kubwa sana kwenye mtandao wa Instagram, kwani watu wengi hawakupendelea kumwona Mama Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ana umri usiopungua miaka 50 pamoja na mumewe ana umri usiopungua miaka 30 na kitu. Sasa zile picha watu wengi sana kupitia mitandao mbalimbali walilalamika na kusema kwamba haziendani na umri wa Mama Diamond Platnumz. Kwa namna moja au nyingine ilikuwa kama Mama Diamond Platnumz anamdhalilisha Diamond Platnumz. Of course, maneno mengi sana yalipata kuongelewa kutokana na hizo picha ambazo zilimuonesha Mama Diamond Platnumz katika hilo vazi la nusu utupu. Sasa siku ya jana kuna mwandishi wa habari pale akamuuliza Mama Diamond Platnumz na akasema, je, anachukuliaje watu ambao wanamlalamikia sana kuhusiana na zile picha? Ni mtu mzima lakini anatupia picha za nusu utupu mtandaoni. Mama Diamond Platnumz anasema maneno ya watu yeye wala hayasikilizi na atafanya chochote ambacho kitampa furaha. Hivyo basi Mama Diamond Platnumz ametangaza kwamba swala la picha hajaogopa na kuna picha nyingine zaidi ya 500 yuko mbioni kuziachia hivi karibuni, na hizo picha sio za kawaida tena, ni picha za faragha. Sasa kwa namna moja au nyingine, baada ya Mama Diamond Platnumz kuongea hayo maneno kwenye peji mbalimbali za udaku Instagram, pamoja na mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Mama Diamond Platnumz wameonyeshwa kutofurahishwa na kauli ya Mama Diamond Platnumz kusema kwamba kuna picha nyingine ataziachia hivi karibuni na ana picha zaidi ya 500. Kuna picha pamoja na mapozi tofauti tofauti na mavazi tofauti tofauti. Sasa kama mama mzazi wa Diamond Platnumz mwenye umri wa miaka 50 kuendelea huko juu, imezua gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram, na watu wengi wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz usiku wa jana alikuwa hajielewi, labda alilewa sana ndio maana aliongea maneno kama yale. Ni kitu ambacho kimeacha watu wengi sana njia panda. Lakini pia Mama Diamond Platnumz siku ya jana ametoboa siri kwamba wiki lililopita walikuwepo Dubai kwa ajili ya starehe zao tu, yeye pamoja na mumewe. Hivyo basi ni mwendo wa kuenjoy tu, na pia amesema kuna picha za huko Dubai bado hawajazitupia kwenye mtandao wa Instagram. Basi na hizo pia tuzisubiri. Mama Diamond Platnumz amekuwa ni mama ambaye anaongelewa sana kwenye Instagram na mpaka sasa hivi ana zaidi ya followers milioni 1 kupitia mtandao wa Instagram. Ni mama wa star wa kwanza kabisa kutoka Tanzania ambaye ana followers wengi sana.
Lakini amekuwa ni wa tofauti kidogo. Of course kuna wazazi wengi, mfano wa Harmonize, inasemekana hawapendi kabisa mambo ya mitandao, na pia kuna wazazi wa Mbosso. Wazazi wa Mbosso pia wanasema kwamba hawataki kabisa kujihusisha na mambo ya mitandao. Of course tena tuna mzazi wa Alikiba pia na yeye hapendi kujihusisha na mitandao. Ila Mama Diamond Platnumz mwenyewe anasema yeye yupo sawa kabisa na mitandao. Kama tunavyojua Mama Diamond Platnumz anatikisa sana kwenye mtandao wa Instagram. Je, unahisi ni sahihi kama wewe ndio ungekuwa Diamond Platnumz, unaona mzazi wako anafanya vitu kama hivi kwenye mtandao, unahisi ni sahihi kabisa au kuna sehemu ambapo Mama Diamond Platnumz anakosea itabidi arekebishwe? Mashabiki wa Mama Diamond Platnumz wamekuja juu sana, kwani maneno aliyoongea siku ya jana bado hawajafurahia na wanaamini kwamba alikuwa amelewa. Ni nini mawazo yako? Moja kwa moja utaenda hapo chini na kuachia komenti yako. Lakini pia kuna kitu cha mwisho kabisa kuhusiana na Mama Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz pia amekuwa ni mtu wa vijembe sana kupitia mtandao wa Instagram, na ndivyo vitu ambavyo vimempa umaarufu mkubwa sana. Sasa hatuwezi tukajua, labda mwenzetu anapata kula kupitia matangazo mbalimbali au anatangaza biashara zake kwa namna hiyo ya kiki, kama tunavyoona sasa hivi kila muda Mama Diamond Platnumz anaongelewa. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Endelea kutazama video mbalimbali kupitia chaneli yetu nzuri kabisa. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu, asante sana.